Nani atafanana na wewe uliye mtakatifu sana, wewe ambaye jina lako ni mtakatifu na mahali uketipo ni patakatifu. E Bwana, ninakushukuru sana kwa sababu ya matendo yako makubwa na ya ajabu mno. Thank you for this time again, our Father. Asante kwa sababu ya siku hii ya leo ambayo Bwana ndio imependeza. Tuendelee kuwepo mbele zako Bwana, madhabahuni pako Mfalme, katika jina la Yesu. Baba, lihimidiwe jina lako takatifu, mtakatifu Mungu wetu. Tunasema asante kwa sababu ya wakati, muda sana, dakika hizi. Libarikiwe jina lako kwa sababu Mungu mtakatifu uko tayari tena kusema nasi, uko tayari kuzungumza nami Bwana, uko tayari kuzungumza na mtu mmoja mmoja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya pendo lako la pekee katika jina la Yesu, amen. Praise Jesus, brothers and sisters. We thank you God for this time this morning. Tumekuwa tukiendelea na mfululizo ambao Bwana ametupatia, ama the message that God gave us. Inasema hivi kwamba kazi ya Yesu msalabani, na tumekuwa tukiangalia mambo kadha wa kadha, na baadhi ya mambo ambayo tumepata neema ya kuangalia, tumeangalia jinsi ambavyo ile kazi ya msalaba imetengeneza hati ya rufaa, hati ya rufaa ambayo inamrudisha mtuhumiwa mahakamani ili kwamba afanye kesi upya na pengine anaweza akashinda. Katika hii ile hati ya rufaa tumeona inaitwa neema, na neema imekuja kwa kazi maalum, na tumeeleza mambo kadha wa kadha. Na sasa tuangalie, kuna kipengele ambacho tulikianza Jumamosi iliyopita, tuendelee nacho kidogo, kwamba kazi ile ya Yesu msalabani ilitengenezwa ama ilisababishwa na pendo kuu. Kwa hiyo yote ambayo tunayaona katika maisha yetu after salvation ni udhihirisho wa ule upendo mkuu sana ambao kuanzia Yesu kuzaliwa, lakini kukubali mateso na kifo msalabani na kuzikwa na kila kitu na kufufuka, inadhihirisha pendo ambalo halilingani na pendo lingine lolote. Halilingani na pendo la mumeo wala mkeo, halilingani na pendo la mwanao wala pendo la mzazi wako, halilingani kabisa na pendo lolote kabisa. Ni pendo kuu ambalo, kwa sababu pendo ambalo halina sababu, halina vigezo. Yaani unapendwa ijapokuwa hukufaa kupendwa. That's the grace. So tukasema kwamba kazi ya Yesu msalabani imetengeneza hati ya rufaa inayoitwa neema, na katika hiyo neema wote ambao hatukufaa kukubaliwa, kama mimi mmoja wao, au pengine mimi ndo wa kwanza ambaye sikufaa kabisa kabisa katika wale ambao hawakufaa, I am the number one. Lakini katika hii neema ya Kristo imenipa na mimi fursa, imenipatia na mimi chance kukubalika tena mbele za Mungu. Yaani ile the grace favored me, imenibeba tu, sikufaa sikustahili, lakini imenibeba tu na mimi nimekuwa mmoja katika lile kundi. Asifiwe Mwokozi Yesu Bwana wetu. So katika hii tumekuwa tukiangalia kidogo, tumeangalia jinsi ambavyo neema inafanya kazi, na moja kati ya mambo ambayo tumeangalia, acha nikukumbushe kwamba neema haitendi badala yetu, ila inatupa uwezo wa kutenda tulichoshindwa kutenda before grace, kabla ya neema. So ni muhimu sana ukajua ile. Wale watu ambao mnasema neema imemaliza kila kitu, haimalizi kila kitu. Sikia, neema haisimami instead of you. The grace does not work instead of you. No, but the grace empowering you to do something which you failed to do before the grace. Hallelujah. So neema haisimami badala yako, ila inakupa nguvu ya kusimama tena, inakupa kibali, inakupa namna ya kusimama tena mahala ambako hukuweza kusimama kabla. Yesu asifiwe. So ni muhimu sana ukaelewa, tofautisha sana. Uwepo wa neema si uzembe sasa. Yaani neema hairuhusu uzembe, hairuhusu ujinga. Ano, nilieleza tena nikasema hivi, neema inabidisha moyo, na moyo ukibidishwa na ile neema ya Mungu ndani, hiyo neema itaubidisha mwili, itaupambanisha mwili, itausukuma mwili kufanya kile ambacho kinabidishwa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya sana. So Tumeangalia tukaona lile pendo kuu tumesoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 3:16 ambao unaijua vizuri sana. Anasema lile pendo limekuja na ni kukumbusha katika mambo tuliyoyaona. Ni kwamba wale wasiomwamini Kristo, Biblia inasema kwamba tayari wamekwisha kuhukumiwa. Not my words, no, but the Bible says kwamba they are already condemned. Tayari wameshahukumiwa wasiomwamini Kristo Yesu. Tayari wako kwenye hukumu yao. Na wanaomwamini Kristo pia wako kwenye hesabu yao. Watatoa hesabu na kila mtu atatoa hesabu kwa namna yake. Kila mtu atahukumiwa ila kwa namna yake. Hukumu ya haki, kila mtu hukumu itakuwa ya haki. Anayepokea uzima wa milele na anayepokea jehanamu ya milele. Sasa inategemea mtu mwenyewe katika dunia hii umeishije, umefanyaje. Kumwamini Yesu ni jambo moja, lakini kuishi imani uliyoiamini moyoni ni jambo jingine. Sikia, kuna watu ambao wamezoea sana. Naomba ni hii nieleze kidogo. Usiishi kanisani, usiishi kanisani. Kuna watu ambao wanaishi kanisani kwa sababu hawana chaguo. Yaani wanaishi kanisani kwa sababu kuna mazingira fulani yanayowalazimisha. Sikia, usiishi kanisani kwa sababu kuna mazingira yanakulazimu kuwepo kanisani. Don't be a member in church just because you are escaping something out of the church. No, usiishi kanisani kwa sababu kuna kitu unakiescape, unakikimbia, kuna kitu unakiepuka nje. Kwa hiyo nisikilize, usikae kanisani kwa sababu kuna mazingira yamekulazimu. Kuna watu wanakaa kanisani kwa sababu sasa imebidi, imelazimu. Nikikaa tu nje ya kanisani, we balaa hili, nitakutana balaa. No, usiishi kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia. Don't be a member in church just because you are avoiding something outside. No. But you need to be a member in church just because you are of your love to Jesus, just because you love Jesus, just because you are in love with Jesus. Yes, narudia tena. Usikae kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia. Kaa kanisani kwa sababu unampenda Yesu. Ukikaa kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia, pengine unapoteza wakati. Kama unaelewa vizuri. Usikae kanisani kwa sababu kuna mazingira unayaepuka. Yaani kwamba kuna kitu unakimbia kule nje bana, kule nje bana, kule nje bana. Usikae kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia, lakini kaa kanisani kwa sababu ya upendo wako kwa Yesu, kwa sababu unampenda Yesu. Kwa sababu gani nikuambia hivi? Kukaa kanisani kwa sababu kuna kitu fulani unakimbia kule nje ni sawasawa na mhalifu aliyekimbilia kituo ya polisi. Si kwamba ati anapenda polisi au anaamini polisi, no, ila anakimbilia kituo ya polisi ili kuepuka kuuawa na wananchi wenye hasira. Naomba nirudie tena, usikae kanisani kwa sababu kuna mazingira unayaepuka kule nje, kuna kitu unakwepa, kuna kitu unaogopa kule nje, ila kaa kanisani kwa sababu ya upendo wako kwa Yesu, kwa sababu unampenda Yesu. Maana ukikaa kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia kule nje, ni kama mhalifu aliyekimbilia kituo ya polisi. Si kwa sababu anapenda polisi au ana trust polisi, no, ni kwa sababu amekimbilia polisi ili asiuawe na wananchi wenye hasira na yeye kule nje. Kwa hiyo ni kusema nini? Yuko ndani ya kituo cha polisi, anaona heri jela kuliko kifo. Tuko sawa sawa? So kaa kanisani kwa sababu unampenda Yesu, na ukaa kanisani kwa sababu kuna kitu unaepuka kule nje, ndio utaona baadhi ya vitu huku ndani kufanya si shida, sio haiwi tatizo kwako, kwa sababu kinachokuzuia ni lile pendo la Mungu lililomiminwa ndani ya moyo na Roho Mtakatifu wa Mungu. Yesu asifiwe. So ni muhimu sana. Wale watu mnasema nimejificha kwako Yesu, nimejificha. No jamani, Jesus is not a hiding place. Let me say this again. That a church is not a hiding place, but a church is a body of Christ. So when you are talking about the church, you are talking about the body of Christ and not a hiding place. Hallelujah. Ndio. Let me say it again. That a church is not a hiding place. A church is just a body of Christ. Hallelujah. Yes. So unapaswa kuheshimu na kujua hii. Usikae kanisani kwa sababu kuna kitu unakimbia. No, kaa kwa sababu ya upendo. Kwa sababu kilicholitengeneza kanisa ni upendo wa Mungu. Yes, something which made a church is the love of God.
Hallelujah. So when we are talking about church, we are talking about his love, about love of God. Hallelujah. Yes. Because if there is no love of God, there is no church. Kwa sababu tunaona sababu the source of salvation is love. Let me say it again. Yes. That the source of salvation, the source of salvation of Jesus on the cross is love. Is God is love. Yes. Without God, God is love, there is no a work of cross. No. There is no a work of Jesus on the cross. No. So, tunapolisema kanisa, tunauzungumza upendo wa Mungu. Tunapozungumza upendo wa Mungu, tunazungumza manifestation of the love of God within man. Hallelujah. Ndio. Mungu ametengeneza kanisa ikiwa ni udhihirisho wa upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. So don't be in church just because you are escaping something, you are avoiding something. No. Be in church because you love Jesus. Hallelujah. Yes. Sababu anasema wale ambao hawamwamini. Jamani, kuna mambo mawili hapa, naomba uelewe, nasikia kuyazungumza. Kuna kumwamini ni jambo la kwanza, lakini kuishi sawasawa na imani yako, kuishi sawasawa na vile Kristo anavyotaka, basi manake hilo ni jambo jingine. Ni hivi, kumwamini Yesu manake ni kukubaliana na kile ambacho yeye anakiagiza. Narudia tena, kumwamini Yesu au kumwamini Mungu ni kukubaliana na kile anachokiagiza. Kwa hiyo kama umemwamini, ni lazima utembee sawasawa na maagizo yake, ufuate njia yake kweli kweli. Ndio, kama umemwamini Yesu, fuata njia yake straight kabisa, straight forward. Achana na habari ya left, right and left, no. Fuata njia yake kweli kweli. Narudia tena, kumwamini Yesu ni kukubaliana na kile anaagiza, na ukikubaliana na kile anaagiza kifuate na ukiishi kama kilivyo. Usiishi kukubaliana pasipo kukubaliana, no, ila ishi kukubaliana katika kukubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni muhimu sana ukaielewa vizuri, maana usikae kinafiki katika imani yetu. Unakaa kwenye unamwamini Yesu kinafiki, hakuna hiyo biashara. Kwa hiyo ishi kweli kweli, fuata maagizo yake sawa sawa. So kumwamini ni jambo la kwanza, lakini kufuata maagizo yake au njia yake ni jambo jingine. Kwa hiyo kumwamini ni jambo la kwanza, ni kama kusema umekata ticket ya kutembea kwenye barabara yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. So kama umemwamini Kristo Yesu, hakikisha unatembea kwenye njia yake sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Muhimu sana hii. Tembea kwenye njia yake kweli kweli, usilete kona kona. Watu wanaishi snake style. No. Achana hiyo habari. So the great love of God. Yes. The great love of God brought us to him by using the grace. Hallelujah. So acha tusome. Tumesoma hapo na tukaona ile Yohana Mtakatifu 3:16. Naomba tusome hapa. So angalia mtiririko huu. Kinachoanza ni pendo kuu. Zingatia hii. Pendo kuu. Kinachofuata baada ya pendo kuu ni kitu kinaitwa huruma. Upendo unazaa huruma. Yaani upendo automatic unazaa huruma kwa yule aliyependwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yeyote umpendaye hutataka akae kwenye mazingira usiyoyafurahia. Yeyote umpendaye unatamani akae kwenye mazingira unayoyafurahia mwenyewe. Kwa hiyo upendo wa Mungu ndio ulianza, pendo kuu la Mungu. Kilichofuata hapa, ama pendo kuu la Mungu lilizaa kitu kinachoitwa huruma, compassion, huruma. Huruma ikazaliwa pale ndani au baada ya pendo kuu. So pendo kuu tunaona, au pendo ndiyo sababu, ndiyo kizazi cha mambo yote yaliyo mema, ndiyo kizazi cha huruma. Upendo ndio kizazi cha huruma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kusema kwa lugha nyingine, upendo ni mama wa huruma. Kwa hiyo huruma ikazaliwa pale. Sasa bila hiyo kuwepo tusingepata wokovu. Kwa hiyo tusome kitabu cha Mathayo 9:35. Mathayo, Matthew chapter 9 verses 35. Neno la Mungu linasema hivi: naye Yesu alipokuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Anasema na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Narudia hii 36. Na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma pale anasema, ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kristo Yesu asifiwe. Nataka ushike hili hapa. Anasema yeye alipowaona makutano aliwahurumia. Kwa sababu gani? Anawapenda. Anawapenda. Kwa sababu ya kule kuwapenda, mazingira aliyowaona nayo yakamfanya wahurumie. Ana huruma, anasikia huruma, anapata huruma moyoni. Kwa sababu gani anawahurumia? Kwa sababu ya ule upendo mkuu ulio ndani yake, anawapenda. Sasa anawapenda kesa kuwahurumia. Anawahurumia kwa sababu gani? Biblia inasema wamechoka. Wamechoka. Kama vile tu ambavyo watu wengi leo hii wanaishi maisha wamechoshwa na madeni ya mikopo ya kausha damu. Wamechoka. Wamechoka na ndoa zina ugomvi, ni vipigo kila siku. Wamechoka na ndoa zina maumivu. Wamechoka, watoto wanawasumbua, hawaelewi, wanapoeleweshwa hawataki kuelewa, hawatii. Watoto wameharibika, wamekuwa vuta bangi, wamekuwa makahaba, wazazi wanaumia, wamechoka. Watu anawahurumia Yesu, anawahurumia hao watu, anawahurumia. Na ndio maana anazungumza habari hizi, anawahurumia, anawahurumia. Umechoka. Mwingine anaishi tu maisha ya kutembea na wanaume hapa na pale, si kwa sababu anapenda, ila amepigwa na maisha. Maisha yanakataa, anafanya hiki akiendi, hiki akiendi, hiki akiendi, anashindwa, anaona aibu. Mmoja akasema anaona aibu kurudi kwao, inabidi wafanye hiyo biashara ya hovyo. Sasa anaogopa, anaona aibu. Inawezekana hata mwenyewe unaona aibu, kuna mazingira unapitia magumu, ila kwa sababu ya aibu unaogopa, huwezi kurudi nyumbani. Kwa unaamua kuishi maisha ili mradi tu, ili mradi tu usukume maisha na uonekane huko mjini. Sikia nikwambie kitu, Yesu anakuhurumia, na nikwambie anao mwanzo mpya kwa ajili yako. He have a new beginning for you. Yes. Yaani kama ukikubali, kama ukimwamini, anao mwanzo mpya kwa ajili yako. Anakuhurumia sana. Umechoka na kausha damu, umekimbizana, mara vitu vimechukuliwa ndani, sababu redio zimeenda, mara TV imeenda, kesho wanataka kuja kuchukua na godoro. Basi lakini kwa sababu wanakudai. Yesu anakuhurumia bro. Yesu anakuhurumia dadangu. Yesu anakuhurumia mno. Unapata hela ni kweli, tena mshahara mzuri tu, lakini unashangaa kwamba unapata hela lakini hazina matokeo, huoni mahali zinaenda. Unashangaa tu kila mwisho wa mwezi una madeni, unapokea zaidi ya milioni 2 au milioni na kitu, lakini unajikuta huna hela, huna hela, kila wakati unakopa tena, lakini unapokea hela na bonus unapata, ndio padiem unaenda nyingi na upate hela. Unashangaa ukiangalia mfukoni huna hela. Yesu anakuhurumia bro. Yesu anakuhurumia sana. Unapata safari, unapata trip za kikazi mpaka nje ya nchi, lakini hauoni hela. Kampuni ya ushirika limekuamini, ofisi imekuamini, kiasi kukupa majukumu makubwa ambayo pia anakupatia kipato kikubwa, lakini huoni. Yesu anakuhurumia. Yesu anakuhurumia sana. Anakuhurumia, anatamani akusaidie. Anatamani akusaidie. Anatamani usurrender kwake useme nimeshindwa. Anataka akusaidie. Si kwa nini leo nimezungumza mambo haya, lakini anataka amsaidie mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa kwa nini nimewekwa kinywani. Hadi nisikie, naamini kuna mtu mmoja yuko mahali anateseka, kuna mtu, huyo mtu Yesu anamhurumia. Jamani, Yesu anakuhurumia.
Kubali tu, kubali tu kwamba nimeshindwa. Yesu, naomba msaada wako. Katika moyo wako utaona Mungu anaingilia kati. Watu wengine wanaishi kwenye ndoa hata ieleweki, wana maumivu makubwa. Amekaa muda mrefu mpaka sasa ananyanyaswa na mama mkwe, hana mtoto, hajapata mtoto. Yesu anakuhurumia. Ndio nasema tena, Yesu anakuhurumia, na ile huruma yake inapelekea jambo fulani lifanyike. Ule upendo anaokupenda ndio unamfanya akuhurumia, na anavyokuhurumia anapanga kufanya jambo kwako. Fungulia mlango afanye hilo jambo katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, mfungulie mlango, anakuhurumia. Fungulia mlango akutendee katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akawahurumia makutano. Kwa nini? Wamechoka, mechoka mpaka wanafika mahali nasema sasa, kama ni hivi bora tu nife, dunia haina maana, dunia hainipendi tena. Unaona kama dunia yote imekugeuka, kama wote wanakuzomea, unatamani ufe. Unafikiria namna ya kupata sumu ya kukuua, unafikiria namna ya kupata kamba ya kwenda kujinyonga, unatamani hata ugongwe na gari ufe. Unatamani hata gari inatembea barabarani, uko ndani yake na wewe umepanda ni daladala, unatamani hata ipate ajali na wewe ufe. Sikia, Yesu anakuhurumia. Narudia tena, Yesu anakuhurumia sana, anakuhurumia, anakuonea huruma, anaangalia, anasema mwanangu angenipa tu nafasi, angenipa tu nafasi nimsaidie. Give him a chance, pe nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ndio, mpe nafasi akupiganie, pe nafasi akutetee. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Ni muhimu sana ukashika hiki kitu, mtumishi wa Bwana. Naomba Mungu akupe neema ya kuelewa. Anasema akawahurumia. Kwa baada ya upendo mkuu wa Mungu, kinachofuata au kilichozaliwa na upendo, cha kwanza kilichozaliwa na upendo, yani ile pendo kuu la Mungu, tunda la upendo wa Mungu ni huruma. Tunda lile pendo kuu la Mungu ni huruma. Ile huruma ndio iliyopelekea Yesu aje duniani. Sasa anatuhurumia, hataki kuona tunakaa kwenye haya mazingira ambayo yanatutesa. Mazingira mpaka watu, mpaka unapata pressure kwa sababu ya mazingira hayo. Nisikilize, surrender to Jesus brother, surrender to Jesus my sister, surrender to him. Yes, surrender to him, surrender your life to him. He will do something for you. Yes, he is going to fight a battle. Yes, he is going to fight against your enemies. Atapigana na hao wanaopigana na wewe. Sasa mpe nafasi, give him a chance, kwa sababu kumbuka, anakuhurumia, na ile huruma yake ni matokeo ya pendo lake kuu lililodhihirika msalabani. Anakuhurumia. Kwa hiyo pendo kuu la Mungu lilipoanza, lilipokuwepo ndani ya moyo wake, kilichozaliwa cha kwanza ni huruma, kabla ya vitu vingine ilizaliwa huruma. Na hii huruma ndio iliyoleta kazi ya msalaba, ndio iliyomleta Yesu kwenye mijeledi, ndio iliyomleta Yesu kwenye kutemewa mate. Hiyo huruma ndio iliyomleta Yesu kwenye taji ya miba. Kadri tunavyoendelea tutaona kwa nini yote yalitendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yote haya kwa nini yalitendeka. So ni muhimu sana ukashika na ukaielewa vizuri bro, ndugu yangu, Yesu anakuhurumia. Mungu anakuhurumia mno. Ndio maana alimtuma Yesu duniani. Alipokuja, Biblia inasema akawaangalia makutano, akajisikia huruma, akawahurumia makutano. Akaona kwa nini wanateseka hivi. Anawaona, anawahurumia kwa sababu gani? Biblia inasema wamechoka. Wamechoka, jambo la kwanza. Alafu namba mbili, wametawanyika. Kutawanyika manake hata hawana mwelekeo tena. Narudia, kutawanyika manake hawana mwelekeo tena. Wamechoka mpaka wamepoteza mwelekeo, wametawanyika, wamepoteza mwelekeo, hawajui. Sasa kuna watu maisha yao yamepoteza mwelekeo, hajui anaelekea wapi tena, hajui ukimuuliza haelewi, hata hajui. Akiangalia mbele anaona giza tu, mpaka anaona bora tu sasa nikajiunge na waabudu shetani. Nisikilize, Yesu anakuhurumia na anayo nafasi kwa ajili yako. Don't become Devil worshiper. No, stop it. Hilo wazo lilokuwa nalo la kujiunga na Freemason, la kutafuta Illuminati, hilo wazo lilokuwa nalo la kutafuta mganga, la kutafuta mchawi wa kufanyia ushirikina, acha. Iko huruma ya Mungu alfajiri ya leo, iko huruma ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo asubuhi ya leo, iko huruma, iko huruma ya Yesu. Yesu anakuhurumia. Hata kwenda huko ukachanjwe chanjwe, umepewa na irizi na bado haikusaidii, umevaa kwa kiuno imekuwa kama mshipi na haikusaidii. Sikia, Yesu anakuhurumia katika jina la Yesu. Acha huruma ya Bwana iwe juu yako leo kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, acha huruma ya Kristo iwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yes, ndio, in the name of Jesus. Yesu anakuhurumia. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu, sorry, Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, anasema hivi: kwa sababu hiyo Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote, sio mbili, sio tatu, sio 10, zote kabisa za Ibilisi, zote zivunjwe na Yesu. Sababu ya Yesu kudhihirishwa ni ili azivunje kazi zote kabisa za Ibilisi, manake haitabakia hata moja, kazi zote zitavunjwa. Narudia tena, kazi zote za Ibilisi zitavunjwa. Our Father in heaven, thank you for this time this morning again. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya pendo lako kuu na la ajabu. Wewe ni wa pekee, haulingani, hufanani. Wewe ni wa pekee, hivyo ulivyo ndivyo ulivyo, haubadiliki. Tunasema asante. Na uzuri, we Mungu huzeeki, uchoki, hutoi jasho wala hugui kama sisi. Wewe Bwana hutoi jasho wala huwezi kuugua. Wewe ni wa pekee Mungu wetu. Asante kwa majira haya ya alfajiri hii ya leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya matendo yako makubwa na ya ajabu mno. Katika jina la Yesu tuko mbele zako Bwana katika wakati huu, tunakushukuru sana. Wako watoto wako mbalimbali, ye Bwana, katika jina la Yesu. Sikia, naomba wewe ambaye unasema nahitaji huruma ya Kristo, nahitaji kumpokea Yesu, naomba rudia maneno nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa pendo lako, asante kwa fadhili zako. Asubuhi ya leo nimekuja kwako wakati huu, naomba unisamehe nilipokutenda dhambi kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu. Nakuomba unisamehe, unifutie kila dhambi. Ninaomba kibali machoni pako, naomba nikubalike ya kwamba niwe mwanao, nikutumikie kuanzia sasa. Namkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea wewe Yesu na kukukubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni kweli ulikufa na kufufuka. Ni kweli wewe ni mwana wa Mungu. Nimekuamini leo na nimekupokea. Asante Yesu kwa kunikubali. Asante Yesu kwa kuniokoa. Naomba unipiganie kila namna ya changamoto na vita zote kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninakuomba, ee Yesu, unipiganie katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unanitetea kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu, amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya hao ambao wameomba maombi haya ya Bwana. Wengine wameomba kimya kimya kwa sababu ya kuogopa na wengine vyovyote vile. Ee Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninakuomba Mungu mwaminifu na mtakatifu sana kwamba Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu naomba Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, Bwana ukadhihirike kwao, waonekanie, watetee wenye vita za namna mbalimbali, naomba ukawashindie kwa jina la Yesu kuanzia leo. Pepo wabaya, pepo wa kuzimu, pepo wanaowatesa, mashetani na majini, toka wachie kwa jina la Yesu haraka. Baba, tunaomba uzima wako na neema yako na iwe juu yao kwa jina la Yesu. Ndio, kwa jina la Yesu. Ndio, kwa jina la Yesu. Ndio, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jina la Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninaomba neema yako Bwana ikaendelee kuwa juu ya watoto wako Bwana, katika wakati muda sana dakika hizi Mfalme, katika alfajiri ya leo, naomba neema yako na iwe juu ya watoto wako e Bwana Yesu. Ninakuomba ukawatetee Yesu, ninakuomba ukawapiganie Yesu, ninakuomba Bwana ukawatetee watoto wako kila namna yote ile vita ambayo imekuwa juu yao Yesu, naomba ukawatetee Bwana katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba neema yako e Bwana na iwe juu yetu. Tunakusihi Mungu mtakatifu, katukubali Bwana, fanya matengenezo ndani yetu e Bwana, tuwe kile ambacho Kristo Yesu ulikikubali, kile ambacho ulikitaka e Bwana, baada ya kazi ya msalaba, katika jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba neema yako.